AKITOA tamko kwa waandishi wa habari kuhusu kunyimwa dhamana watuhumiwa wa kesi za udhalilishaji, mwanasheria kutoka Chama cha Wanasheria Wanawake Zanzibar ZAFELA, Hadija Mabruki amesema hatua hiyo itasaidia kuondoa mapungufu yaliyojitokeza hapo awali ambayo yaliwapa nafasi watuhumiwa kuachiwa huru baada ya muda mfupi. Aidha, amelitaka jeshi la polisi kufanya uchunguzi wa kina na kitaalamu ili kuhakikisha ushahidi wa kesi hizo unakamilika na washtakiwa wanachukuliwa hatua za kisheria.
Kwa sababu sheria hii inawapa fursa wale ambao mahakimu wa mahakama za wilaya na mahakama ya mkoa kutoa adhabu zile ndogo.
Wakizungumza kuhusu makosa ya udhalilishaji, wanaharakati kutoka asasi za kiraia Zanzibar wameomba serikali kuchukua hatua za kisheria watuhumiwa wa kesi za udhalilishaji kulingana na ukubwa wa kosa walilolifanya.
Sheria imesema mtu mbakaji afungwe si zaidi ya miaka 30. Unajua hapo kuna kama technique. Ndio ile tunasema unatoa kwa mkono wa kulia, unanyang'anya kwa mkono wa kushoto. Unaposema isizidi miaka 30, ina maana inaweza kupungua hata ikawa zero.
Kuna sheria tutoke nje ya DNA. Kuna tulikuwa tunalilia kilio cha sheria mwaka 1971 17 ya ushahidi. Tumeenda na kilio hicho mpaka imefanywa kazi. Sasa tuna sheria mpya ya ushahidi.
Nikiripoti ni Bahati Ahmad wa ZBC.